Bwana, moja kwa moja katika tano za mtandaoni tunazijadili tukiwa hapa hapa.
Malolo Morogoro hiyo
Wanasema ya kwamba popote.
kambi bwana.
Katika habari zilizogonga kichwa kwa siku hii ya leo ni pamoja na ugonjwa wa red eyes ambao unajulikana kwa ugonjwa wa macho mekundu. Nina imani watu wanateseka na ugonjwa huu eh?
Ni kweli watu wengi wanateseka na mpaka imefikia hatua tunataniana, ama watu pia wameanza kuingia na imani potofu kwamba yule mwenye macho mekundu basi ni mchawi.
Ndio. Yule mwenye macho
Mekundu ni mchawi.
tumefikia huko.
Kia huko sasa, kama kuna ugonjwa huu watu wengi tutakuwa macho mekundu, tabisha ni wachawi.
Hivi dalili za ugonjwa huu ni zipi?
Dalili za ugonjwa huu ni kama ifuatavyo, kwamba dalili ni kuwasha kwa kuchoma choma.
Ndio.
Ukiona kwamba macho yako yanachoma choma, basi hiyo ni miongoni mwa dalili ya red eye.
Yanachoma kama sindano, yanauma kweli kweli.
Yanachoma kama sindano. Pia macho huwa yanavimba. Kuna macho yamevimba, basi ni moja kati ya dalili. Pia dalili nyingine, macho kuogopa mwanga. Unaweza kufika sehemu ya mwanga kama hivi jua, unakuwa unaogopa yani.
Unaogopa, hutaki kukodoa macho kodo kodo,
Maana ukikodoa hivi anauma, sindano zinakupiga kweli kweli.
yanauma, neema na inaondoka hii.
Neema naondoka vipi tena? Hii ni moja kati ya dalili za ugonjwa huu wa macho. Dalili nyingine, macho kutoa matongotongo meupe.
Meupe
Unamkuta mtu unaweza wewe hujapiga mswaki bwana asubuhi, hujanawa uso. Pia dalili nyingine, uwezo wa kuona unakuwa ni hafifu kidogo, unakuwa huoni vizuri,
hafifu, kama ulikuwa unaona mita nyingi kweli kweli, lakini
yani unaona kama kuna mawingu kungu kungu.
ukungu, uelewi,
Ugonjwa huu umeingia na tunatakiwa tusikae sana sehemu zenye vumbi vumbi, kwa sababu zinasababisha sana maradhi haya. Pia maumivu ya macho.
maumivu ya macho
Unaweza kuona macho yako sasa mbona yanauma, unakuta upande huu macho yanauma, basi ni moja kati ya dalili hizo zinakuanza. Unatakiwa ufate kanuni hizi ambazo nazozielezea hapa ili ujikinge na maradhi hayo. Jinsi ya kuzuia huu ugonjwa wa macho mekundu.
ya kuuzuia, utauzuiaje?
Utauzuiaje sasa? Tayari dalili zimekuja hizo hapo. Vipi nitazuia? Wanasayansi wetu na madaktari wamependekeza na wamezitoa hizi kanuni za kujizuia. Unatakiwa usiguse macho yako kadri iwezavyo.
Ala,
Ukiona dalili hizo basi usio mtu mwenye kugusa.
naoshe uso.
Unataka kufanya hivyo basi uwe nawe mikono, kutokana na kushikana na watu wengi, umegusana na watu wengi mikono, kusalimiana, unakuta mtu ana maradhi hayo alijigusa basi tayari.
Kwa hiyo hata kusalimiana, anasema ya kwamba ukisalimiana dhambi zinafutika, Sheikh.
Ni kweli, lakini sasa tunasalimiana, lakini tunapotaka kugusa hayo macho basi tunayo kwa mikono. Lakini si corona, ni mlipuko tu wa muda mfupi, lakini utaisha, na si kwamba unakaa wiki nzima, ni siku tatu ama mbili unakuwa mwenye kupona.
Si corona.
Jinsi ya kuzuia tena tunasema tunalizungumzia, tunasema jizuie usiguse mtu mwingine isipokuwa tu pale unapokuwa umetoka kuosha mikono yako na maji tiririka. Ndio ile nilosema kugusana gusana na watu, sababu ushanawa tena kugusana gusana na watu hujui kabeba nini huko.
Haitakiwi. Ukimwona mtu mwambie kaa mbali na mimi.
Pia dalili nyingine, tupa au safisha kwa makini kwa maji moto au sabuni vitu vilivyogusa macho yako kama mikono, nguo hizi mnavyonani, sabuni moja kati ya vitu ambavyo vinagusa
Kono.
ukivaa si lazima uta hivyo yani. Pia usichangie vipodozi na mtu. Vipodozi na vitu vingine unavyotumia kama vile taulo za karatasi au nguo au dawa za macho.
Hapa wanangu wanaokaa mabweni hapo mambo ya kuombaomba mafuta acha kwa hivi sasa.
Tunapaswa kila mmoja atumie kifaa chake mwenyewe. Sasa kama kuna vitu ambavyo hatuhitaji kushare, kama nguo yako hii tunashare vipi sasa?
Tunashia vipi?
Hujui mwenzio ana maradhi gani.
Anunue ya kwako.
Disease.
Akikuomba mpaka nunue ya kwako, eh?
Kanuni ya kama kumpa unampa tu moja kwa moja, lakini sio kushare.
Mwambie chukua hiyo, hiyo nimekuachia hiyo.
Lakini sio kushare kama taulo. Sasa taulo la kuogea mnashare vipi?
Nashia vipi?
Jambo ambalo kikanuni za afya pia hilo limepingwa sana. Jambo lingine, funika mdomo wako na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Ni moja kati ya sababu za kupata maradhi hayo. Pia inasababisha mtu anakukolea. Anakukolea. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kukukuta kwa maradhi hayo. Lakini kuna mambo ya kuzingatia. Dalili huonekana kuanzia siku 5 hadi 14 baada ya kupata vimelea vya maambukizi. Aidha, mara chache inaweza kuchukua muda mrefu zaidi. Mtu anasemekana kuweza kuambukiza siku 1 hadi 2 kabla ya kuonyesha dalili, na anaweza kuendelea na kuambukiza takriban wiki 2 baada ya dalili kuanza kuonekana.
Yeye anaambukiza tu.
Yeye anaambukiza. Ugonjwa huu ni kuwaambukiza wenzako.
Watazamaji mlio weza kufuatilia dalili za ugonjwa wa red eyes, pia tumeweza kufahamu jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu wa red eyes. Niseme tu ya kwamba wanasema ya kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa kumalizia, una kipi cha kuambia wale ambao tayari ugonjwa huu washaupata?
Cha kuwaambia ni kuwafata waliobobea katika masala haya na kusoma namna ya kutoa haya maradhi ya macho. Si maradhi yenye kuua, ila ni maradhi yenye kupita,
Yenye kutikisa kidogo.
huwa yana msimu, lakini wanapaswa kutumia hizo dawa ambazo zimewekwa na serikali kwamba watumie dawa hizo. Pia huku ki mtaani mtaani sisi tuna dawa zetu bwana.
Dawa gani hiyo?
Tunaambiwa kwamba tuwe tunanawa kwa maji ya moto, maji ya baridi, tuna maji ya baridi. Pia wanasema weka chumvi kidogo unapunguza, lakini waende hospitali, pharmacy, duka za madawa, wakatumie wakapate dawa nzuri zaidi.
Ile nakumbuka kipindi cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alisema ya kwamba kujifukiza. Mama Samia vipi hajagusia hilo?
Ili inategemea na maradhi. Yule alisema vile kutokana na maradhi husika. Lakini maradhi haya anatakiwa mtu aende pharmacy akanunue dawa husika.
Sio kujifukiza.
Hapana.
Mpaka kufikia hapa niseme ya kwamba hatuna la ziada. Tuliweza kukuchambulia kwa undani zaidi katika kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana mitandaoni, na kama ilivyo ada, kipindi ni Tano za Mtandaoni. Kwa nini tupite pasipo kupitisha kwa kile ambacho kinazungumzwa? Mpaka kufikia hapa niseme maasalam fi amanillah.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.